85. Maana yake ni nini? Simba ni timu ya mpira na leo tumedhihirisha dunia kwamba Simba ni timu ya mpira. Kilichofanyika leo hatujawahi kukiona. Simba Day imeenda zote, ila hii ya leo imevunja rekodi.
Unafikiri nini ambacho kimefanya mashabiki wengi kujitokeza ndani ya siku ni kuipenda
Wanaipenda natural. Yaani bila hata kushurutishwa. Sio wao naambia ukinywa supu unapewa pruneki na tiketi. Ukitoa damu unapewa pruneki na tiketi. Sio umeelewa? Wajaze uwanja. Mpaka leo naambiwa mpaka mida hii VIP ya mzunguko wana 40, asilimia 40. Mpaka mida hii wana 40. Kwa hiyo Yanga kujaza uwanja kwao haijaanza leo. Tokea zamani Yanga wana mpira ni vitu tofauti.
Twende kwenye pichi sasa, ama tuzungumzie show kidogo ya Mbosso Khan.
Kwa ujumla leo watu ambao wametofautisha kuliko wote ndani ya Simba Sports Club ni mtu mmoja ambaye anaitwa Nabi Kamara. Kacheza namba 6. Ametufurahisha sana wana Simba. Ametupeleka mbali. Wewe kama unatoa pasi afu unaangalia huku. Ile si dharau ile. Yaani anapiga pasi afu anaangalia huku. Na mtu mwingine ambaye ametufurahisha kuliko wote, Ibrahim Morris. Ni mtu anajaribia mbali. Na leo hamjamuona mtu mwingine Mohamed leo kucheza. Umeona?
Bajaber.
Hamjamuona. Na angeonyesha kitu kikubwa zaidi. Na kitu kingine captain wa Bafana Bafana kanaonyesha kitu tofauti. Na mtu mwingine ambaye amevunja rekodi na watu wameondoka na jina lake leo, huyo anaitwa Rushan.
Rushine
Katuonyesha kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Na kitu kingine ambacho tumevunja rekodi na kukionyesha tofauti ni Chasambi kucheza namba 2 na akaimudu vile vile. Na Tanzania 1 kipa Tanzania 1 ambaye mmemuona kama ara akae kwa kutulia. Akikaa kwa kuyumba yumba namba anaipoteza. Kwa sababu Tanzania 1 kuna kitu kanionyesha, kwanza kanifutia bao la wazi. Ile ni kwa goli. Kanionyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wana Simba kwa ujumla, siku kuu ya leo tumesherehekea, tumefurahi, tunaenda kupata timu ambayo itatikisa barani Afrika. Kwa wao walioingia na kutoka. Na mwalimu namuonea huruma. Maana ana wakati mgumu sana.
Mwalimu.
Kwa ya namuonea huruma, namuonea huruma sana. Kwa sababu kwa wachezaji hawa kupata first 11 itabidi sasa iwe shughuli. Na wana wakati mgumu mno. Na mimi nahisi ajitahidi. Bila hivyo, kwa sababu tarehe 16 tuna game. Tarehe 16 tuna game. Na hiyo game no haihitaji excuse. Haihitaji sisi tunajenga timu, haihitaji nini, tunataka ushindi. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Christian Magoli. Amesema kuanzia leo ni ushindi kwa kwenda mbele. Sasa hivi hatumwangalii mtu si kakaeje. Sisi tunahitaji ushindi tarehe 16. Ya inawezekana na Yanga atakufa kwa design yoyote. Naanza kufunga kuanzia kesho Juma, kesho naanza kufunga. Siku 7. Na mimi nasema hivi, narudia tena. Mechi hiyo nikipoteza mimi na uwanjani siji tena.
Mchungaji.
Kwa mara ya mwisho narudia, nikipoteza hiyo mechi na uwanjani siji tena. Nimechoka mimi. Haiwezekani mimi, haiwezekani kila siku naiombea Simba hapo ishuru kumfunga Yanga. Hii ni mara ya mwisho, hatuwezi kufungwa na Yanga tena. Alafu tukakaa kimya. Sasa hivi tunajipanga kuanzia kesho. Na majina nishabeba yote. Na napeleka kwenye madhabahu. Nimeyabeba kwa sababu Yanga wana tabia kubeba majina yetu siku ya Simba Day. Leo nimeyabeba mapema kabisa, naondoka nayo. Naenda kuweka chini ya madhabahu. Nitaenda nao mpaka siku 30. Mimi kwa ujumla nawahesabia, nawaambieni tena, Simba ni bingwa mpya. Na ngao ya jamii. Mbona mazoezi gani? Hebu tulia. Ngao ya jamii ndio kombe letu la kwanza tunaenda kulichukua ya tarehe 16. Wana Simba wote walipo walizike na timu yao.
Tumeona kikosi cha Simba Kisugu, manake hii ndio timu tunaenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema ubaya ubwela season 2 ndio hii. Ubaya ubwela season 1, waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Kisugu, watu leo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba kuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkawaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba tujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme. Na usiogope siku zote ati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kwani unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu. Wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu zifanyeje? Zishtuka.
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Hii haiwaathiri.
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda.
Mligo Melamani.
Anashuka.
Kwa mateso basi Mashabalala.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa.
Yanga wanataka vichwa.
Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara. Tutawapa kichwa chenye akili.
Nitawapa kichwa na mimi mwenyewe Mtefu Dodoma.
Tutawapa.
Gor Mahia ilikuwa ni kipimo sahihi kweli?
Yes, ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wameonyesha, wametupa kipimo kizuri, lakini leo hatukuwa na kipimo labda kuangalia namna ambavyo ushindani ukoje. Leo dhamira na nia ni sikukuu. Mwalimu kuja kuonyesha aina ya wachezaji ambao Simba tumefanyaje? Tumewasajili. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana na imani mmeenjoy.
Wanaipenda natural. Yaani bila hata kushurutishwa. Sio wao naambia ukinywa supu unapewa pruneki na tiketi. Ukitoa damu unapewa pruneki na tiketi. Sio umeelewa? Wajaze uwanja. Mpaka leo naambiwa mpaka mida hii VIP ya mzunguko wana 40, asilimia 40. Mpaka mida hii wana 40. Kwa hiyo Yanga kujaza uwanja kwao haijaanza leo. Tokea zamani Yanga wana mpira ni vitu tofauti.
Twende kwenye pichi sasa, ama tuzungumzie show kidogo ya Mbosso Khan.
Kwa ujumla leo watu ambao wametofautisha kuliko wote ndani ya Simba Sports Club ni mtu mmoja ambaye anaitwa Nabi Kamara. Kacheza namba 6. Ametufurahisha sana wana Simba. Ametupeleka mbali. Wewe kama unatoa pasi afu unaangalia huku. Ile si dharau ile. Yaani anapiga pasi afu anaangalia huku. Na mtu mwingine ambaye ametufurahisha kuliko wote, Ibrahim Morris. Ni mtu anajaribia mbali. Na leo hamjamuona mtu mwingine Mohamed leo kucheza. Umeona?
Bajaber.
Hamjamuona. Na angeonyesha kitu kikubwa zaidi. Na kitu kingine captain wa Bafana Bafana kanaonyesha kitu tofauti. Na mtu mwingine ambaye amevunja rekodi na watu wameondoka na jina lake leo, huyo anaitwa Rushan.
Roshendero.
Katuonyesha kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Na kitu kingine ambacho tumevunja rekodi na kukionyesha tofauti ni Chasambi kucheza namba 2 na akaimudu vile vile. Na Tanzania 1 kipa Tanzania 1 ambaye mmemuona kama ara akae kwa kutulia. Akikaa kwa kuyumba yumba namba anaipoteza. Kwa sababu Tanzania 1 kuna kitu kanionyesha, kwanza kanifutia bao la wazi. Ile ni kwa goli. Kanionyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wana Simba kwa ujumla, siku kuu ya leo tumesherehekea, tumefurahi, tunaenda kupata timu ambayo itatikisa barani Afrika. Kwa hao walioingia na kutoka. Na mwalimu namuonea huruma. Maana ana wakati mgumu sana.
Mwalimu.
Kwa ya namuonea huruma sana. Kwa sababu kwa wachezaji hawa kupata first 11 itabidi sasa iwe shughuli. Na wana wakati mgumu mno. Na mimi nahisi ajitahidi. Bila hivyo, kwa sababu tarehe 16 tuna game. Tarehe 16 tuna game. Na hiyo game no haihitaji excuse. Haihitaji sisi tunajenga timu, haihitaji nini, tunataka ushindi. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Christian Magoli. Amesema kuanzia leo ni ushindi kwa kwenda mbele. Sasa hivi hatumwangalii mtu si kakaeje. Sisi tunahitaji ushindi tarehe 16.
Na mnaamini inawezekana?
Ya inawezekana na Yanga atakufa kwa design yoyote. Naanza kufunga kuanzia kesho kesho naanza kufunga. Siku 7. Na mimi nasema hivi, narudia tena. Mechi hiyo nikipoteza mimi na uwanjani siji tena.
Mchungaji.
Kwa mara ya mwisho narudia, nikipoteza hiyo mechi na uwanjani siji tena. Nimechoka mimi. Haiwezekani mimi, haiwezekani kila siku naiombea Simba hapo ishuru kumfunga Yanga. Hii ni mara ya mwisho, hatuwezi kufungwa na Yanga tena. Alafu tukakaa kimya. Sasa hii tunajipanga kuanzia kesho. Na majina nishabeba yote. Na napeleka kwenye madhabahu. Nimeyabeba. Kwa sababu Yanga wana tabia kubeba majina yetu siku ya Simba Day. Leo nimeyabeba mapema kabisa, naondoka nayo. Naenda kuweka chini ya madhabahu. Nitaenda nao mpaka siku 30. Mimi kwa ujumla nawahesabia na waambieni tena, Simba ni bingwa mpya. Na ngao ya jamii. Mbona mazogo gani? Tulia. Ngao ya jamii ndio kombe letu la kwanza tunaenda kulichukua ya tarehe 16. Wana Simba wote walipo walizike na timu yao.